Tano tulivu kabisa tarehe 9 mwezi wa 9 2020, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti ya michezo hapa nyumbani Tanzania. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Jamvi la Habari likipambwa na habari kubwa inayosema Kasongo asema wachezaji mataifa 18 wanashiriki ligi kuu bara. Kagere yapania kuendeleza rekodi yake 2020 2021. Mbappe akutwa na COVID-19. Na habari nyingine nasema kocha Ihefu FC afichua siri nzito dhidi ya Simba Sports Club. Jezi mpya Manchester United zazua gumzo. Na gazeti la Jiji linapambwa na habari kubwa inayosema Sabianka aweka rekodi VPL. Mbappe akutwa na virusi vya corona. Sven akili Mtibwa mwili Ihefu. Gazeti Uhuru kweli daima linapambwa na habari kubwa inayosema Sven atamba kuendeleza dozi, awasukia mpango Mtibwa, Katwila ajibu mapigo. 2. Mabao iliyofunga timu ya Simba katika michuano ya ligi kuu bara. Kocha Yanga aomba muda. Mamia wamzika ustadhi. Na msikie Depay kuhusu Barcelona, habari kamili katika ukurasa wa 22. Harmonize apagawisha Lindi, habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti la Uhuru kweli daima. Na gazeti Majira linapambwa na habari kubwa inayosema Simba kuanza mikakati ya kuimaliza Mtibwa Sugar. Rais Kafu ampongeza CEO mpya. Zlatko aanza kusuka upya kikosi chake. Na habari nyingine nasema mchujo kabadi kufanyika kabla ya Septemba 30. Na gazeti Nipashe linapambwa na habari kubwa inayosema Zlatko asaka pumzi Yanga. Simba kuikabili Mtibwa kivingine. Lengo la Sven kujihakikishia ushindi mapema katika mechi hiyo itakayochezwa Jumamosi. Na Messi arejea kazini Barcelona. Gazeti Mtanzania linapambwa na habari kubwa inayosema Faridi Musa aahidi kuwapoza machungu mashabiki Yanga. Alicia Keys, Swizz Beatz watangaza upendo. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Ubalozi wa Marekani wampongeza aliyemrithi Senzo Simba. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Gazeti Mwananchi linapambwa na habari kubwa inayosema maisha ya benchi, Kagere afunguka mambo mazito Simba Sports Club. Makocha Gwambi na Ihefu tambo kibao. Mabondia wamlilia ustadhi azikwa daa. Gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema kocha afichua ishu ya Kagere, ajibu Gadiel kupindua meza tu. Coutinho aivuruga Arsenal. Badra aipa Simba tena heshima mpya Kafu. VPL Jumaa, Azam FC versus Coastal Union saa 1 kamili usiku. Na Jumamosi ni Mtibwa versus Simba Sports Club katika uwanja wa Jamhuri kuanzia majira saa 10 kamili jioni. Watano wapewa wiki mbili tu Yanga. Msola asema tutaheshimiana mjue. Na upande wa mwisho gazeti hili unapambwa na habari kubwa inayosema dili tamu England. Mashabiki ni full mzuka zikitiki balaa. Na Rodriguez aahidi mataji Everton. Gazeti Dimba Jumatano lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Kafu Marekani wampa tano CEO mpya Simba. Simba kupambana na hujuma ligi kuu.
Kocha Yanga abadili gia angani, mpango mzima kuanza na Mbeya City. KMC atambia dozi nene. Flaga ndani ya nyumba Simba Sports Club. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Sven aongeza idadi ya mabao ligi kuu. Simba yaivamia Mtibwa kibabe. Na habari ya mahuzunisho ni Yasini Abdalla azikwa Dar. Habari kamili katika ukurasa wa 3 ndani ya gazeti hili la Dimba Jumatano. Dili hizi zinakamilika muda wowote. Habari kamili katika ukurasa wa 16 ndani ya gazeti hili la Dimba Jumatano. Na gazeti Championi linapambwa na habari kubwa inayosema kwa takwimu hizi ni vita ya Sarpong Morrison. Sio mpya taja mikakati minne Simba. Onyango aweka rekodi Simba. Msebia Yanga ampa shavu Carlinhos. Kocha asema huyu Tonombe ni mtu hatari. Mo ampa kazi maalum Bwalya ya Simba. Na Simba Yanga zatupa bilioni 1 benchi. Katika upande wa burudani tunalo gazeti Risasi likipambwa na habari kubwa inayosema siri tatu Kiba kurejea kwa mkewe. Shigongo awasha mitambo Buchosa. Tuhuma kutoka polisi, Padri Katoliki mbaroni kwa kumpa mimba denti. Maaskofu wamtolea tamko zito. Basi gazeti hili ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumatano tarehe 9 mwezi wa 9 2020. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.